Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Karibu tusikilize neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 11. Tunajifunza mienendo hapa ya wale ambao wanamwamini Kristo, kama jinsi ambavyo Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Mlango wa 5 mstari wa kwanza, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mstari wa 11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mpendwa wa mtu wa Mungu, kumbuka mienendo ambayo Yesu ametufundisha. Wakati huu wa Kwaresma na majira haya ya kutafakari habari ya mateso ya Yesu, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake pale mlimani. Maskini wa roho ni wale ambao wanapambana kutafuta uso wa Mungu, wale ambao kila wakati wana haja na Mungu. Hao wanasema kwamba ufalme wa mbinguni ni wao. Ina maana katika roho hawachoki, ni maskini. Maskini kila wakati ni muhitaji. Ina maana na sisi katika roho ni wahitaji, ni maskini. Tunahitaji, tunahitaji, tunahitaji kwa Mungu vivyo hivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe katika roho. Kama vile ambavyo unatoka kila siku kwenda kutafuta kazi, unatoka kila siku kwenda kufanya kazi, unatoka kila siku kufanya biashara, kwenda shambani kila siku. Ndivyo hivyo hivyo tunatakiwa tupambane kutafuta uso wa Mungu. Ndivyo tunatakiwa tupambane kumtafuta Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Wenye huzuni, ina maana hawa watu wanakosa utulivu ndani ya mioyo yao kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Hata kama wana mazingira gani, lakini wao akili yao inawaza kwa upana, inafikiri zaidi kwa habari ya Mungu, na wanakuwa na huzuni kutokana na dhambi za kibinadamu. Kwa hiyo ile dhambi, ile hali ya huzuni ndani yao, ile ya kuiona dhambi ndani yao, inawafanya wao kumsogelea Mungu karibu. Na kitendo cha kumsogelea Mungu karibu ndivyo basi wanapoweza kufarijika kwa kusamehewa dhambi zao. Sasa jambo lingine la tatu, anasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Sio wapole wa sura, sio wapole kwa sababu hawaongei. Hapana, hawa ni wapole ambao hawarudishi baya kwa baya. Hawa ni wapole ambao kila wakati wanamuwaza Kristo. Hawaishi kama vile mataifa wanavyoishi. Hawafanani na mataifa. Wana moyo wa huruma, wana moyo wa kujali. Hata kama wametendewa uovu, wametendewa jambo baya, lakini hawaruhusu mioyo yao kuwaza mambo mabaya kwa wengine, lakini wanawaza mambo mema ili kuwatengenezea mazingira mazuri. Hawa Biblia inasema watairithi nchi, ile nchi ya ahadi, kwa sababu wana moyo mzuri. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mpendwa, njaa na kiu ya haki, njaa ya kumuona Yesu, njaa ya kutafuta uso wa Mungu, njaa ya haki ya Mungu ndani ya maisha yao. Ina maana uhitaji, tumepungukiwa, tunahitaji kila siku, tunahitaji kila wakati hiyo haki ya Mungu iwe juu yetu. Kwa hiyo kwa namna yoyote huyu mtu atajikaza, huyu mtu atapambana kumtafuta Mungu. Lengo ni ili apate ile haki kwa Mungu wetu. Kwa hiyo haki yetu sisi ni kuurithi ufalme wa mbinguni, kama ambavyo Yesu alivyosema, naenda niwaandalie makao. Kwa ni haki yetu. Kwa hiyo kutafuta haki kwa Mungu ni kutafuta uso wake. Sasa jambo lingine anasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Wapendwa, wale wanaosamehe, Biblia inasema hao wanaosamehe watapata msamaha, hao wanaorehemu watapata rehema. Lakini kama hautarehemu, hautasamehe, hautaachilia, mpendwa, kumbuka kwamba hautasamehewa. Kipindi hiki cha Kwaresma, jitahidi kusamehe.
Hili ni jambo muhimu pia ambalo wanafunzi wa Yesu walifundishwa. Jambo lingine alisema na wanafunzi, na leo anatukumbusha na sisi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo safi, moyo safi, moyo safi, moyo usiobeba makunyanzi, moyo usiobeba uchungu, moyo usiobeba watu, moyo usiobeba dharau, moyo usiobeba kiburi, moyo usiobeba mambo ya ovyo ovyo. Haya, huu moyo utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Nafsi yako itamuona Mungu kwa sababu ya moyo ambao ni msafi, hauna changamoto. Huu moyo haujabeba chochote ambacho kinamweka Mungu mbali. Lakini jambo lingine anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Jamani, kuna watu wagombanishi, watu wachonganishi ambao hawa kazi yao ni kuchonganisha upande na upande. Kazi yao ni kuchonganisha, ni kuzungumza maneno ya uchonganishi ili familia ziharibike, ili jamii iharibike, kanisa liharibike, vikundi viharibike. Hawa watu Biblia inakataa kwamba hawa hawatamuona Mungu. Hawa hawatamuona Mungu. Hawataitwa wana wa Mungu, wataitwa wana wa uovu, wana wa shetani. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu unayesikiliza leo, Yesu anatukumbusha, amewafundisha wanafunzi wake pale mlimani, na sisi leo tunajifunza ya kwamba tuwe wapatanishi, usiwe mgombanishi. Tafuta maneno ya kuunganisha, usitafute maneno ya kutapanya, ya kutenganisha. Jambo lingine ambalo Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi, aliwaambia heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Ina maana hawa ambao wanateswa kwa ajili ya neno la Mungu. Nilizungumza pia katika somo lililopita kwamba hawa wanaoudhiwa, hawa wanaodhihakiwa, hawa ambao wanabezwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya Mungu, hawa watu wajitahidi sana, tujitahidi sana kurudisha utukufu kwa Mungu, kwa sababu haya Biblia inasema hata waliotutangulia waliyapata. Mstari wa 11 katika mlango wa 5 anasema heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Kwa hiyo anazungumzia heri kwa hawa ambao wanashutumiwa. Anasema furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wapendwa watu wa Mungu, sisi kama waamini tusichoke kutafuta uso wa Mungu, tusichoke kutii sauti ya Mungu. Na katika somo hili wapendwa, tukumbuke mambo muhimu ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi, nasi leo tuweze kujifunza kwa ajili ya maisha tulio nayo. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na wakati mwema. Amen.